Ameunganisha video.
Ruto aone kwa sasa.
Wanabunge oye, bado naendeleza ajenda yangu nikikosoa Waluya kisiasa.
Oye.
Nilitangulia na kusema Mluya ni mtu ako na potential hapa Kenya. Ukienda sekta zote za Kenya, sekta zote hapa Kenya, Waluya wako na ni watu wako na msaada mkubwa sana. Nilianza kusema ukipea Mluya kazi atafanya kazi mzuri sana. Umpe kazi ya mkono, kazi ya zile kazi ngumu ngumu, zile kazi ngumu ngumu, huyo anafanya kazi.
Ya boma hata anakuchungia hata mpaka bibi. Yeye Yeah.
Lakini huwezi kumtegemea kisiasa uweze kufaulu. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu Raila Odinga marehemu mheshimiwa alikuwa mtu mkubwa sana kisiasa, lakini amekufa kabla ndoto zake za kisiasa hazijatimia.
So mlio
Makosa ile alifanya ndio mambo yake asitimie ni kumtegemea mtu ambaye hangemsaidia. Ni nani huyu? Ni Mluya.
Kwani wewe Kikuyu ulikuwa unapea nani kura mingi kushinda Mluya?
Nipe nafasi. Spika, spika unisaidie.
Hapana.
Spika unisaidie.
Huyu jamaa anaongea mbaya. Sisi Waluya ndio tumekufa na Raila miaka yote. Kikuyu alikuwa anapea Raila. Kikuyu ametesa Raila amekufa.
Security endelea.
Hiyo ni madharau bwana.
Spika, spika unisaidie.
Security tumeweka tight, endelea.
Wacha ongea, utaongea. Huyu kijana anaongea.
Ninyi wa Kenya,
Sawa. Please, nyamaza tu.
ninyi wa Kenya na hasa bunge la mwananchi hapa Huruma Ward, ninyi ni mashahidi ya kwamba tukiwa tumesimama hapa na tunapiga siasa, tunaonaga mabasi yakitoka Nairobi. Huwezi kuniambia ya kwamba 2.2 million registered voters zenye ziko Western tena zinatoka huku Nairobi zikienda Western. It means wanafaa kama wale wote tunaonaga wakisafiri huku wakati wa kura wamerejista Western, ina maana kwamba Western peke yake ingekuwa na over 4 million. Lakini nisikize kwa nini nasema hivi. Kakamega County ni county ambayo imerejista kwa wingi kura mara ni ya nne Kenya hii, kwa sababu tuko na Nairobi, tuko na Kiambu, tuko na Nakuru, alafu Kakamega County imerejista 800 and something thousand. Tunaelewana? 846. Lakini ukiangalia vile ambavyo wanapiga kura, hawapigi kura percentage inayofaa. Na ndio sababu nasema hivi, hawa ndio wamechangia Raila Odinga amefariki, ameenda mbinguni bila kuwa rais.
Nani unaongea nini?
Wacha nimalize. Tafadhali wacha nimalize. Tafadhali wacha nimalize. Na ndio sababu, siwa, nipe nafasi. Na ndio sababu ninazidi kusema hivi, William Ruto hatawahi kaa chini afanye mkataba na Mluya kwa sababu hakuna kitu anatarajia kwa Mluya kikura. Na ndio sababu tumeishi Kenya hii hatujaona Raila, Uhuru Kenyatta ama nani yeyote amechukua Mluya kukuwa running mate. Kwa sababu nisikize, namaliza.
Alikuwa na yetu 7 bwana.
Tuo running mate wa Uhuru alikuwa nani?
Wacha nimalize. Acha nimalize.
Si alikuwa Mudavadi?
Acha nimalize.
Kwa running mate.
Waluya
Yaani Moody Awori hajai kuwa hapa running mate hii Kenya.
saizi tunaongea. Saizi tunaongea. Tunaongea saizi kuna kitu kinaendelea. Sikiza. Saizi tunaongea kuna kitu kinaendelea. William Ruto ako katika dilema ya kupata running mate ama deputy president.
Moody Awori hawa.
Tafadhali mnaharibu bunge. Ninyi ni viongozi.
Wewe mnyamaza hapo bwana.
Hao William Ruto, mumetuambia ya kwamba amechukua Mudavadi kukuwa mkuu wa mawaziri, lakini William Ruto hawezi dhubutu kuweka Mluya kuwa running mate.
Wacha kelele hapo.
Angalia saa hizi wanafikiria Kenya, tunasikia ni either power iende Nyanza Hiyo ni deputy president. Wale watu wana demand na wanaweza kupata. Sawa, wacha nimalize. Ni either itoke Nyanza ama ibakie wapi? Mlimani. Sijasikia fununu kwamba kuna Mluya anaweza pewa running mate, kwa sababu huwezi kutegemea Mluya na uende kuwa rais. Asanteni. Kuja ujitetea hapa.
Wacha huyo akaunti.
Bwana, siwache mimi ni kaunti tatu.
Mimi narudi nyumbani. Kuna mtu amesema hapa ati yeye Mluya anachakua watu wa maendeleo, na mimi napinga. Sababu gani napinga? We huwezi kuwa na maendeleo na unaenda kuomba kwa mtu na una uwezo ya kuchukua kiketi mwenyewe ukawe hiyo maendeleo kwako. Hiyo mimi napinga. Na nikirudi kwa jamii zingine ambazo zimeheshimiwa, zinakuwa na mtu anaitwa komanda. Sisi walio tumejitanganya, mtu akikuja tunatoa yeye shati tunaangalia. Lakini jamii zingine ziko na komanda moja, akiambia watu yao ni huyu na imeisha hivyo. Kama jamii ya Wakale, jamii ya Wajaluo, jamii ya Wakikuyu, na unaona amesifika kisiasa. Sikiza, sikiza, nyamaza, utakuja kuongea hapa. Nikirudi nyuma uangalie Raila amekuwa hapa Nyanza, au waangalie mtu. Raila akikuja akiinua mtu mkono hivi, au alipita ama akupita, Wajaluo wanapigia yeye. Kisa. So na ndio Raila anaenda kwa negotiation na Waluya mlikuwa nyuma yake, anatumia nafasi yenu sababu mko na umoja, anajenga Kisumu na nyinyi hamuna kitu. Mkuja mkue pamoja. Kitu ya pili, naleta mfano kama hapa. William Ruto amekuwa hapa. Mwenye amesema ni huyu, ni huyu, ndio inampea nguvu. Na inampea nguvu, anafanya maendeleo hapa kama rais. Ukiwa rais, wewe ndio utaamua. Ile maneno mnaniambia Waluya ati tunaangalia mtu mwenye ana perform na anaenda kupika kwa mkoti kwa mwingine, na instead wewe mwenyewe una numbers ya kuchukua uongozi uende uchenge nyumbani. Hiyo ni utoto mnaambia watu. Ati mbunge anafanya kazi aenda apika makoti kwa mwingine, na mko na kura ambayo inafaa, mkipika pamoja mnaweza chukua uongozi ya rais na mfanye vitu yenye mnataka. Sisi hatuna kitu Kakamega. Ruto amejenga hiyo Eldoret sababu ni rais. Tumeona Moi akileta airport hapa, akileta pipeline hapa, akileta Central Bank hapa na vitu vingine, sababu ni rais. Na wewe unataka uende upige makoti kwa huyo mtu anapeleka vitu kwao. Waluya mkae pamoja, mkuwe na captain moja na mkomande watu wenu, tuende tuombe kiketi ya rais, tufanye mambo yetu nyumbani.
Yes.
Asanteni.
Sawa. Asante. Haya, next speaker. Hakuna speaker.